Hatafanya hivi, maana wazee wa kwao hawakufanya hivi. Leo nilikuwa nimeamkia nyumbani kule kwa mama yangu, kuna jambo, kuna kitu nilimpelekea asubuhi, pelekea mahitaji. Sasa nilipofika kule wakawa wanasema kwamba jamani, kaburi la baba ya baba yangu limetetea upande mmoja kwa ajili ya mvua zilipita maji yakana nani. Watu wakawa wanashauri kwamba lijengewe. Sasa wale hawajaokoka wakawa wanasema hatuwezi kulijengea lile kaburi la baba kabla hatujajengea la mabibi na mababu.
Mm.
Haleluya! Sasa nikajua kabisa kumbe yani sisi Mungu ametujalia tuko nuru.
Amina. Mm.
Yani wale mabibi na mababu wajengewe kwanza waliokufa, afu ndo babangu afanyeje?
Ajenge.
Ajengewe. Nikaa nimepata kitu hapo kwamba sisi tuliokoka kweli tuna neema tofauti sana. Amina, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa ni vizuri kupambana na madhabahu ambazo zinasimama juu ya maisha yetu. Ziko madhabahu za ukoo ambazo zinasimama kupambana. Mtu huyu afai kwenda mbali, yaani mtoto huyu afai kwenda mpaka chuo kikuu, kwa sababu mababu zake hawakwenda huko, au waliokufa kama hao waliokuwa wanawasemea kwamba hawafai kujengewa kwanza. Haleluya! Kwa hiyo kuna marufuku ambazo zimewekwa, tutasoma kwa ufupi sana ili tuweze kwenda kuingia kwenye maombi. Katika kile kitabu cha Waamuzi pale, nadhani ni sura ambayo inaeleweka, Waamuzi 6 pale 25, ukisoma pale utaona kwa habari ya Gideoni alivyoenda kubomoa madhabahu ile ya baba yake. Amina.
Amen.
Kumbe kuna madhabahu ambazo zinaweza zikasimama kwa ajili ya kutuzuia. Kwa shangaa, mbona ninaomba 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 ninaomba, lakini mbona mimi sipenyi, mbona mimi sitoki? Kumbe tunataka jamani, nikupe tu siri kwamba tunapokuja hapa mlimani tumaanishe. Amina. Yaani maanisha kabisa unapokuja hapa. Mimi Ijumaa sikuweza kuja, nilikuwa nimeenda kwenye kazi tafuta riziki, nikaa nimebanwa huko nikashindwa, lakini niliumia maana sijaweza kufika. Kwa Mungu anapokupa neema ya kufika hapa, hebu maanisha. Amen.
Amen.
Umaanishe kabisa, kwa sababu Mungu yuko hapa na anasikia. Anasikia yale tunayomuomba. Amina. Yaani anasikia kweli, hakika anasikia yale tunayomuomba.
Amen.
Kwa hiyo unapokuja hapa, yani maanisha kabisa, yani maanisha kama ni wakati wa kuomba, omba kabisa kwa bidii, omba, omba kabisa. Tukiangalia hapa Gideon sura ya 6 pale Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25, Biblia inasema ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako. Mtwae ng'ombe wa nani? Wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, uikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Baba yako.
Amina.
Amen.
Anasema akamwambia kitu cha kwanza Gideoni alichokuwa anatakiwa kufanya kabla hajapeleka ile ng'ombe kuitoa sadaka, alikuwa anatakiwa kwanza aitoe ile ng'ombe. Akaambiwa mtoe ng'ombe wa baba yako. Ina maana baba yake alikuwa na ng'ombe ambaye anamwabudu pale. Akasema kwamba ukamjengee Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtoe, nitarudia, ukamjengee Bwana samani, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake,
Hebu soma tena. Ngome.
Amesoma Kichaga na nini?
ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Mimi nimeelewa. Sikusoma kikwao.
Amina.
Amina.
Amen.
Irudie tena, maana nimesema kijana.
Ah, sasa hivi umesoma.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
Mimi nilikuelewa lakini sababu unajua umesoma kikwenu. Juu ya ngome.
Ngome.
Haina shida.
Haleluya.
Amen.
Kumbe unajua ngome?
Yeah.
Ngome jamani ni kitu ambacho kinaweza kikasimama ili mtu asipite, asivuke ng'ambo. Amina. Ndio maana ya ngome. Yaani unazungushiwa, yani huyu anasema amekuzungushia ngome. Yaani ngome ni kitu ambacho yani Mtu huwezi kutoka mahali ulipo kwenda ng'ambo ya pili. Tutaenda kuvunja ngome leo. Amen. Tukiwa katika mlima huu hapa, mlima wa Sango hapa Moshi Kilimanjaro, tutaenda kuvunja kila ngome iliyokuwa imesimama ndani ya mtu ikapate kuanguka. Kila aina ya madhabahu ambayo itokani na Mungu, maana adui wage anakuja usiku anasimamisha madhabahu yake bila sisi kujua, anasimamisha madhabahu juu ya maisha yetu. Zile madhabahu zinasimama, zinakuwa, madhabahu za kwetu zinakosa nguvu. Kwa hiyo tutavunja kila ngome, kila ngome iliyosimama juu ya mtu tutaenda kuvunja juu ya maisha yetu. Hebu jaribu kujifunze kujiombea. Amen. Jifunze kujiombea mwenyewe. Yaani mimi napendaga, sana. Napendaga nikiomba hitaji langu nione nimepata majibu na furaha. Najua Mungu ananisikia. Amina. Hebu jifunze kujiombea. Ni kweli tunaweza tukaombewa na watumishi wa Mungu. Kuna mimi tunafika tunaomba, lakini zaidi jifunze kujiombea.